Ya 2-2 dhidi ya KMC, na ulikuwa ni mchezo wa namna gani hii leo mkifunga mwaka 2023 kwa sare?
Ni matokeo mabaya, lazima tuseme hivyo, ni matokeo yasiyofurahisha hata kidogo. Tumeumaliza mwaka vibaya. Tulitegemea kupata ushindi hii leo sababu ni mechi ya mwisho kwa mwaka huu wa 2023, lakini tumetoka kufanya vizuri katika mchezo uliopita dhidi ya Wydad Casablanca. Tayari amani ya roho ilikuwa imesharejea miongoni mwa wanasimba. Wanasimba walikuwa sharejesha imani ya kwamba sasa timu yetu iko sawasawa, lakini kwa bahati mbaya sana tunakwenda kupata sare na timu ya kawaida mno. Ni sisi wenyewe ndio ambao tunastahili kujilaumu, makosa yetu wenyewe ndio ambayo yametufikisha hapa. Mchezo huu tulikuwa tuna uwezo wa kupata ushindi mnono, tena kipindi cha kwanza tu, dakika 20 za kwanza, kama tungekuwa smart enough, wachezaji wetu wangekuwa makini vya kutosha, tungekuwa tunapata si chini ya magoli matatu, magoli manne. Lakini katika hali ya kushangaza, pamoja na kutengeneza mashambulizi mengi, pamoja na kufika mara nyingi langoni kwa mpinzani wetu, lakini hatukuwa aggressive enough kuweza kupata magoli. Matokeo yake sisi tumekuja kushambuliwa na shambulizi hilo hilo moja likazaa bao. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani mpinzani nafasi yake moja aliyoipata amekwenda kuitumia. Sisi nafasi zaidi ya 7 ambazo tumezipata tumeshindwa kuzitumia, na hatimaye kipindi cha kwanza kinaisha kwa kufungwa goli 1-0. Kwa hiyo hakuna mwingine wa kumlaumu zaidi ya wachezaji wetu. Kipindi cha kwanza dakika tu 20 za mwanzo ama 30 za mwanzo, kabla ile water break ya kwanza ya mwamuzi, tayari Simba tungekuwa smart enough, tungekuwa si chini ya magoli matatu, magoli manne. Lakini wachezaji wetu wakifika pale mbele hawafanyi kile ambacho wanapaswa kufanya. Wengine wanakuwa na ubinafsi, wengine wanapiga pasina kuangalia. Matokeo yake tumekuja kuadhibiwa, na kipindi cha pili umakini umepungua zaidi, ngoma ikawa 2-2. Yote kwa yote ni sisi wenyewe ndio ambao tunastahili kulaumiana na tunastahili kuambiana ukweli ya kwamba ili uchukue ubingwa, ili uwe timu kubwa, lazima uwe na consistency katika matokeo yako. Lazima uwe na mwendelezo chanya katika mechi zako. Haiwezekani mechi iliyopita dhidi ya Wydad unacheza vizuri, watu wanafurahi, unamfunga mtu kama Wydad goli 2 nzuri, goli 2-0, alafu mechi inayokuja una underperform. Hiyo sio sifa ya timu kubwa. Sifa ya timu kubwa ni kucheza kwa kiwango kile kile katika mechi zote mbili. Sasa kutokana na matokeo haya na mwendelezo wa matokeo yetu ambayo tumekuwa nayo, tuna kazi mbili za kufanya kama Simba Sports Club. Kwanza, tuna miezi miwili ya mapumziko ya ligi, timu inakwenda Mapinduzi pamoja na AFCON. Katika hii miezi miwili Simba Sports Club tunapaswa kufanya mabadiliko mawili makubwa. Badiliko la kwanza ni kuongeza wachezaji wenye uchu, ni kuongeza wachezaji wenye kiu na kuongeza wachezaji wenye ubora ndani ya Simba Sports Club. Hatuwezi kwenda kwa mwendo huu, leo imo kesho haimo. Lazima uwe na mchezaji ambaye una uhakika katika mechi 30 za ligi ataperform vizuri walau katika mechi 25, na hapo ndipo ambapo utakuwa na uhakika wa kupata ubingwa. Kwa hiyo hilo ni badiliko la kwanza ambalo lazima tulifanye. Lazima tuongeze watu ambao watakuja kutusaidia Simba Sports Club kutimiza malengo yetu. Bado mapema, tuna mechi 10 kwenye ligi, kwa lazima tutumie dirisha hili dogo la usajili kutafuta watu kweli wa kuja kutusaidia kuongeza nguvu. Lakini badiliko la pili ambalo tunapaswa kulifanya kwa nguvu yote ni wachezaji waliomo ndani ya kikosi chetu waongeze ubora wao, waongeze upambanaji wao, kwa sababu hatuwezi kutoboa kwa aina hii ya mchezo ambayo tunaendelea nayo. Yaani leo umecheza vizuri, kesho twashumu kama hii ingekuwa ni mechi ya ligi mabingwa Afrika na tumepata sare, manake ni kwamba tayari malengo yenu ya kwenda robo finali ingekuwa yameshayeyuka. Kwa hiyo lazima wachezaji waliopo waongeze ubora wao, waongeze viwango vyao, wapambane kwa ajili ya timu. Wakishafanikiwa katika hilo, tutakuwa kwenye level ya kusema kwamba tunapigania ubingwa. Kwa hiyo haya mambo mawili makubwa lazima yakafanyike ndani ya miezi hii miwili. Mwalimu Benchikha ana kazi kubwa ya kuzungumza na wachezaji wake na kuwasisitiza juu ya kuongeza ubora wao, hasa katika eneo la mbele ambalo limekuwa likipoteza nafasi nyingi za magoli. Lazima tuongeze ubora katika eneo hilo. Wale wote ambao wanaaminiwa Na kuanza katika eneo la mbele, lazima watambue ya kwamba wana jukumu kubwa la kuiweza Simba kupata mabao. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanapaswa kufanyika. Yote kwa yote, tuwape pole wana Simba, tumeumaliza mwaka vibaya. Kila mtu alitarajia kwamba hii ni mechi ya mwisho, tunakwenda kushinda, tunafunga mwaka, maisha mengine yanaendelea. Lakini kama haitoshi, watu tumetoka kwenye honeymoon ya Wydad, kwa watu walitegemea kwamba tunakwenda kuwa na mwendelezo wa furaha ndani ya kikosi, lakini matokeo yake ngoma imegeuka, ni sisi ndo ambao tunaondoka na huzuni kutoka uwanja Azam Complex.
Semaji, tunawaambia nini sasa mashabiki ambao tayari mlishaanza kuwavuta kuirejesha kuifuata timu yao uwanjani?
Kikubwa ni kufanya mabadiliko. Hayo ndio ambayo tunapaswa kuwaambia mashabiki wetu, kwa sababu hakuna haja ya kuficha ficha. Kiwango tunachokwenda nacho hakiridhishi hata kidogo. Huwezi kupigania ubingwa kama unasuasua namna hii. Leo umeshinda, kesho umetoka sare, kesho kuta umefungwa. Huwezi. Na mbaya zaidi, huyu mpinzani ambaye tumetoka naye sisi sare amefungwa na mpinzani wetu huko nyuma, tena magoli mengi. Maana yake ni kwamba tayari hata kama tungekuwa tumetoka sare na mpinzani wetu, lakini kwa kutoka sare na huyu ambaye tumetoka naye sare kileo, tayari tumeshatengeneza gepu hapo, kwa sababu mwenzetu kamfunga, sisi tumeshindwa kumfunga. Sasa huwezi kupigania ubingwa kama anayefungwa na mpinzani wako tena anafungwa vibaya, wewe unakuja unapata naye tabu. Kwa hiyo cha kuwaambia wana Simba hakuna zaidi ya kusema kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko. Badiliko la kwanza, lazima tuongeze watu ambao of course ni ngumu, dirisha dogo huwa ni ngumu sana kupata wachezaji kweli. Ni ngumu kwa sababu wengi bado wana mikataba yao, wengi wameshashiriki ma Champions League huko, kwa hiyo huwa ni ngumu, lakini hakuna budi, inatulazimu kufanya hivyo kama tunahitaji kuisongesha Simba, kwa sababu kwa hali ilivyo hatuwezi kwenda hivi kwa msimu ujao. Yani leo imo, kesho imo, leo umefurahi, kesho umecheka. Timu kubwa sifa yake ni kwamba unapaswa kucheka muda mrefu zaidi kuliko kununa.
Wewe umezungumzia kuongeza na wanasimba pengine chochote wanachokitaka ni furaha. Dirisha lipo wazi, bado hatujaziona zile welcome. Pengine unawahakikishia wanasimba kwamba tayari umekwisha anza majadiliano na baadhi ya nyota.
Yes, wapo ambao tayari tumeshawa earmark, tumeshawatazama na tunaamini kwa ubora wao watakuja kuisaidia Simba Sports Club. Kikubwa wana Simba tuwe watulivu. Tuna muda hapa usiokuwa na pressure kwa sababu ligi haipo tena. Tuache viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi wafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya kuleta watu ambao watakuja kuisaidia Simba Sports.